Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu At-Ta'assub al-Madhhabi wa atharuhu lisheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala. Darsa ambayo tulimaliza masala ambayo yanazungumzia hubbuna lila'immati al-arba'a. Tulimaliza faslu hiyo, mapenzi yetu kwa maimamu wanne, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika ukurasa wa 23, mawqifuna min kutubi almutaakhirin min fuqahai almadhahib alarbaa, msimamo wetu sisi kutokana na vitabu ambavyo vilikwisha vitabu vya wale ambao walikuwa wamekuja mwisho. Anasema shekhe, mawqifuna min kutubi almutaakhirin, msimamo wetu sisi katika vitabu vya wale ambao walikuja mwisho, almutaakhirin, wale ambao walikuja mwisho, min fuqahai almadhahib, katika wale wanachuoni wa kifikhi wa kimadhhebu, al-arba, madhehebu manne, wanachuoni wa kifikhi wa madhehebu manne. Anasema shekhe, hadhihi alkutub fiha kathirun min almasail, vitabu hivi ndani yake kuna mengi katika masail, allati, masala ambayo takhlu min aladillati alshar'iyya, masala ambayo yameepukana au yamekosa yakawa mbali kutokana na dalili za kisheria. Wa fiha ba'd alahadith adh-dha'ifa, na ndani yake vile vile baadhi alahadithi dhaifa, kuna hadithi ambazo zilikuwa dhaifu, walmawdhu'ati, na hadithi ambazo zilikuwa maudhu. Bal fiha taqdimu aqwali almutaakhirina ala alkitabi wa sunna, bali vile vile ndani yake katika vitabu hivyo kuna kutanguliza kauli za wale ambao walikuja mwisho ala alkitabi wa sunna, kuliko kitabu na sunna, au juu ya kitabu na sunna. Kwa maana watu wakatanguliza kauli za hawa ambao walikuja mwisho, wakaacha kuchukua kitabu au kuchukua kutoka katika Qur'ani na kutoka katika sunna. Wa ala aqwali al-a'immati al-madhahibi anfusihim, na wakachukua kauli za wale ambao walikuja mwisho dhidi au juu ya kauli za maimamu wa madhehebu wa wenyewe. Kwa maana wakachukua kauli za wale wanachuoni wa kifikhi waliokuja mwisho, hali ya kuwa kauli hizo zinakwenda kinyume na kauli za wale maimamu wenyewe, kama al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Malik, al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad ibn Hanbali. Wao wamesema kadha, lakini wakaja wanachuoni wa kifikhi katika madhehebu hayo wakasema kinyume na vile ambavyo walivyosema hao maimamu. Basi watu wakachukua zile kauli za hawa wanachuoni wa kifikhi waliokuja mwisho, wakaacha kauli za maimamu ambao wao wenyewe wamesema. Fa idha istataa talibu alilm, basi atakapoweza yule mwanafunzi mwenye kutafuta elimu, an yumayiza baina alahadithi dhaifa wa ghairiha, kupambanua baina ya hadithi ambazo zilikuwa dhaifu na nyinginezo. Wastataa an yatiya bil adillati ash-shar'iyya, na akaweza vile vile kuleta dalili za kisheria ala almasaili, juu ya masala, katika yale masala ya kifiki au masala mengine, min kutubin ukhra, kutoka katika vitabu vingine. Fala mania min alistifadati min hadhihi alkutubi, basi hakuna kizuizi chochote ambacho kitakachomzuia mwanafunzi huyo kutokana na kupata faida kupitia vitabu hivi. Lianna fiha tharwatan fiqhiyatan adhimatan, kwa sababu ndani yake kuna pato la kifiqhi ambalo lilokuwa kubwa sana, na kuna matunda ya kifiqhi ambayo yalikuwa ni makubwa sana, pato la kifiqhi ambalo lilikuwa kubwa, ambalo litakalomsogeza mwanafunzi katika kusogea kielimu na kuwa katika pahala ambapo palipokuwa pazuri. Shekhe akaendelea kusema, akasema baada an alimna, baada ya kushakujua, an wujubi tamassuki bilkitabi wa sunna, baada ya kushakujua kutokana na wajibu wa kushikamana na kitabu na sunna katika faslu miongoni mwa fusuli zilizokwisha kutangulia, wa anna aimmatana, Na kwa hakika kwamba wale maimamu wetu da'u ila dhalika, wao walilingania na wakaitia watu katika jambo hilo, wanahawa an taqlidihim, na wakakataza kutokana na kufuatwa wao, fima khalafa alkitaba wa sunna, katika yale ambayo yanukhalifu kitabu na sunna. Wa hakadha almuhaqiqun, na namna kama hivi ndivyo ambavyo walivyokuwa wale ambao wenye kuhakiki mambo, wenye kuhakiki hadithi, wenye kuhakiki masail, min atba'ihim, katika wale wafuasi wao, ndivyo ambavyo walivyokuwa na ndivyo ambavyo walivyokuwa wao wakiwalingania watu. Wa baada an alimna, pia shekhe akasema, na baada ya kujua nash'at almadhahib alfiqhiyya, baada ya kusha kujua kukua kwa madhehebu ya kifiqhi, wa khasatan, na hasa hasa almadhahibu alarba, madhhabu manne. Kadhalika vile vile shekhe akasema, wa baada an bayanna hubbana lila'imma, na baada ya kusha kubainisha penzi letu sisi kwa maimamu, wa khasatan al-arba'a, hasa hasa maimamu wanne. Na haina maana kwamba labda alipoileta ile faslu ile aliposema hubbuna lilaimmati al-arba'a kwamba ikawa shekhe anakusudia kwamba ni maimamu wanne tu, lakini alikuwa na maana kwamba hawa ndio ambao walikuwa mashuhuri, hawa ndio ambao walikuwa wamebeba haya madhehebu ambao walikuwa maarufu, ambayo walikuwa wamebakia mpaka katika zama zetu hizi. Kwa hiyo ndio akahusisha mlango ule kuwazungumza maimamu hao wanne, lakini mapenzi ahlul ilm wana mapenzi kwa maimamu wote ambao walikuwa wameshikamana na kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Sheikh akaendelea kusema, akasema fa ayu maana, basi ipi maana litaassubi, ya taassubi ya kushikilia liaqwalihim, ya zile kauli zao, kuwa na taassubi na zile kauli zao, wali madhahibihim, na kwa yale madhehebu yao, wa tarki sunna, na kuacha ile sunna, wa aqwalihim wa aqwali ghairihim, na kuacha kauli za wengineo, min al-aimma, katika maimamu, kwamba mtu akawa ameshikilia kauli ya imamu wa madhehebu yake tu, akaacha kushikamana na kauli nyingine, hali ya kuwa pakiangaliwa kwa uangalifu wa kielimu inagundulikana na inabainika kwamba huyu imamu mwingine ambaye alikuwa ameachwa ikawa kauli yake haikushikwa, basi ndiyo ambaye alikuwa amepatia kidalili, kwa maana sunna na ile dalili ipo katika ile kauli yake, lakini mtu anaacha anakwenda kuchukua kauli ya imamu wa madhehebu yake kwa sababu yeye anajua kwamba yeye ni Mshafi, au kwamba yeye ni Mhanafi, au kwamba yeye ni Maliki, au kwamba yeye ni Mhambali. Kwa hiyo anaacha kuchukua kauli, au yeye ni Mhanafi, kwa hiyo anaacha kuchukua kauli ya imamu mwingine, hali ya kuwa kwamba kauli hiyo ya imamu huyo imeshikamana na dalili, kwa sababu kwamba yeye hahusiki na madhehebu yale. Jambo lilivyo, watu wanatekana kwamba waangalie dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna, ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Pale ambapo itakapombainikia mtu dalili akajua katika masala haya dalili yake ni hii, na watu wa madhehebu haya ndio waliokuwa wamepatia kwa mujibu wa dalili hii, si mtu anatekana kwamba ashike masala yale na afungamane nayo na ajue kwamba hii kauli ambayo ilikuwa katika madhehebu yake ni kauli ambayo ilikuwa imekosa dalili. Kwa hiyo ni jitihada ya alim na haingizwi makosani kwa kule kujitahidi kwake, itakuwa kwamba ni kauli ambayo ilikuwa imekwenda kinyume na ule usawa, na mtu ashike ule ambao ulikuwa tunasema kwamba ni usawa, na ashike ule ambao ulikuwa ni usahihi, na achane kushikamana na jambo ambalo kuwa halijasihi. Anasema fama huwa taassubu almadhhabi, basi ni ipi taassubi ya kimadhhab? Wama hiya asbabuhu, na zipi sababu zake? Wa amthilatun alayhi, na mifano yake ni ipi? Wama hiya atharuhu, na zipi athari zake? Wa mafasiduhu, na yapi mafsadi yake? Haya ni masala ambayo shekhe ameuliza hapa, ambayo yatafuata mbeleni na ndiyo fasli inayofuata. Akaja kusema kwamba ma huwa taassubu almadhhabiyu, ni ipi taassubi ya kimadhhab, kwa maana ni masala ambayo muhimu na masuala muhimu ya kujiuliza hayo na kuweza mtu kubabainikiwa. Kwa hiyo hiyo ni faslu ambayo inazungumzia zaidi katika masala mazima ya msimamo kuhusiana na vitabu ambavyo vilikuja mwisho. Unaweza ukaangalia vitabu vya maimamu au akwali za maimamu hawa wanne Akisha ukaja kuangalia baadhi ya kauli za wanachuoni wa kifiqhi ambao walikuja mwisho katika vitabu vyao, utakuta baadhi ya masaili yanatofautiana na utakuta baadhi ya mambo yako tofauti. Kwa hiyo cha kushika ni nini? Cha kushika ni kuangalia baina akwali zote za wale ambao walikuwa wametangulia na hawa wanachuoni ambao walikuja mwisho katika madhehebu, ni wepi ambao walikuwa wamepatia kwa mujibu wa dalili ya Qur'ani na Sunna na kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Pale ambapo itakapokubainikia wewe ndugu yangu Muislamu talibu na ilmi kwamba masala haya kuna dalili hii, basi wewe ndiyo unatakana kwamba ushikamane nayo kauli hiyo au masala hayo ushikamane nayo, na yale ambayo yalikuwa yamekosa dalili ujue kwamba hiyo ni katika jitihada ya yule alimu kwa kule kujitahidi kwake katika masala hayo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula ajalie haya yawe katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atuelimishe na atujulishe haki popote pale ambapo itakapokuwepo, na aturuzuku kuweza kuifuata haki hiyo, na atupe ikhlasi katika matendo yetu ili iwe ni sababu ya kunufaika katika dunia yetu na akhira yetu. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wallahu a'lam.